Ni swala linalohusu na maslahi ya taifa, hasa kwenye huu mwelekeo tunaoenda ambao tunaandikisha vitambulisho vya taifa vya NIDA. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo limekuwa ni kubwa hasa katika majimbo yetu ya vijijini, hususan jimbo langu la Kavuu na wilaya ya Mlele kwa ujumla, kwa maana kwamba uandikishaji haupo na wananchi wamekuwa wakipata shida, na tunajua mwisho ni tarehe 30 Disemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kauli ya serikali, nini kinafanyika mpaka sasa hivi na kifanyike nini kwa wananchi hawa waweze kujiandikisha na kuweza kupata vitambulisho vyao? Asante.
Hakuna Mtanzania ambaye simu yake itazuiwa kutumika ati kwa sababu hana kitambulisho cha taifa na hivyo hajasajili laini yake. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la usajili na utambuzi ilikuwa ni milioni 24 na laki 5, lakini hadi sasa tumekwisha sajili wa Tanzania milioni 20 na laki 5, na hadi sasa tumekwisha zalisha namba za vitambulisho kwa Watanzania milioni 15 na laki 5. Na utaratibu wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba hata Mtanzania ambaye hajapata kitambulisho physical ID atumie namba yake ya utambulisho. Na nitoe sasa agizo kwa mkurugenzi mkuu wa NIDA kwamba maafisa wetu wa NIDA wilaya zote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wahakikishe hizi namba ambazo tayari zimekwisha zalishwa wazipeleke kwa wenyewe kule vijijini, tusitegemee masuala ya kuzipata kwenye simu. Na wakishazipeleka kila Mtanzania asaini kwamba amepata namba yake, na niombe na niagize wakuu wa wilaya wapate taarifa kutoka kwa maafisa wa NIDA kwamba tayari kila Mtanzania amekwisha pata namba yake ya